Tumsifu Yesu Kristu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali kupata mfululizo wa masomo haya ya wanawake ndani ya Biblia. Wanawake ndani ya Biblia, kwa nini wanawake ndani ya Biblia? Kwa sababu kama wanawake tuna mifano mingi ambayo tunaweza tukaiga, lakini mifano halisi na mifano ambayo itatupa kuvuka kutoka eneo moja kwenda lingine ni ile ambayo inapatikana katika kweli, na neno la Mungu ni kweli. Basi tunarudi na kuona kwamba kwa leo tunajifunza kuhusu mwanamke gani katika Biblia. Wa kuanza naye ni mwanamke aliyebarikiwa kuliko wanawake wote, Mariamu. Kwa nini Mariamu? Kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa ni wa pekee, alikuwa ni bikira, alikuwa na kila sababu ya kujivuna kwa namna alivyokuwa kwa mwilini, mrembo, anavutia na kila kitu. Lakini mara baada ya Mungu kuachilia mpango wake katika maisha ya Mariamu, Mariamu hakusita. Hiyo ni tabia moja kubwa ambayo tunajifunza kwa Mariamu. Yeye alijibu baada ya malaika Gabriel kumwambia kwamba utapata mimba, utazaa mtoto, tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wewe ni bikira, utafanya hivi. Mariamu hakubisha wala hakuwa na maswali mengi. Alisema neno moja tu, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Hakugoma au hakuleta visingizio kama Musa, Elia na wengine kwenye Biblia, jinsi ambavyo walikuwa wanaleta visingizio walipokuwa wanaitwa na Mungu. Yeremia alisema yeye bado mtoto mdogo, Isaya akasema anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Musa kule alisema kwamba yeye bado hawezi kunena vizuri, ana kigugumizi na vitu kama hivyo. Lakini Mariamu alikubali. Kwa hiyo kama Wakristo, tena wakina mama, daima tuwe tayari kupokea wito ambao Mungu anauachilia katika maisha yetu. Tukubali na tutumike vile ambavyo Mungu atatusaidia. Jambo la pili ambalo Mariamu alikuwa nalo ambalo ni la pekee na la kujifunza, Mariamu alikuwa na upendo kwa jirani. Mungu anasema hatuwezi kumpenda yeye pasipo kuwapenda wenzetu. Kwa Mariamu alionyesha upendo kwa mwanamke mwenzake. Hata habari kwamba Elizabeth ni mjamzito, alitoka kwa haraka akaenda akamsaidia na akakaa naye kwa muda wa miezi mitatu akifanya kazi na kumsaidia Elizabeth. Kitu gani ambacho tunajifunza kama wanawake? Wanawake tunapendana na kupendana inawezekana. Wengi wanapenda kusema kwamba wanawake ni watu ambao tunachukiana, wanawake ni watu ambao hawawezi kusaidiana, lakini ukweli ni kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Neno la Mungu linatuambia wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kama tukipendana sisi kwa sisi, matokeo yatakuwa ni makubwa kuanzia kwenye familia zetu, jumuiya, makazini na hata kwenye huduma mbalimbali. Pia tabia ya tatu na ambayo inamfanya Mariamu awe wa tofauti ni ufuasi wake mpaka mwisho. Alimfuasa Kristo akiwa hai, akaenda naye mpaka msalabani, lakini hata baada ya kifo cha Kristo, Mariamu alibaki na mitume kule Yerusalem, na hata kwenye kile chumba cha juu wakati Roho Mtakatifu anashuka na kuwashukia mitume, Mariamu alikuwepo. Kwa hiyo nini tunajifunza? Kwamba katika maisha yetu kumfuasa Kristo hakuna mwisho. Kumfuasa Kristo hakukomi tunapopata changamoto. Kumfuasa Kristo hakukomi tunapopata kazi au tunapoanguka dhambini. Tunyenyuke, tusonge mbele, tuendelee na utume mpaka mwisho, kwa sababu atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mungu atusaidie na Mungu atubariki ili tabia hizi tatu za Mariamu zikaonekane kwa wanawake wa leo na kanisa lifanywe upya na watu wengi zaidi wafikiwe na injili ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.